Yes, habari za kwenu. Nataka niongelee kidogo kuhusiana na hii changamoto au hii issue za kufanya upgrading kienyeji yenyeji. Yaani the upgrading inakuwa inafanywa kwa kuchomelea chomelea mavitu not as per manufacturer recommendation. Sasa sikiliza jamani, any upgrading ambayo inakuwa inafanywa kienyeji, kumbuka ina compromise the structural strength ya gari. Gari inapokuwa design pale mbele au nyuma, kwanza cha kwanza, kuna siku hizi kulingana na safe standard za sasa hivi, kuna some huwa kuna kitu kinaitwa crumple zones. Zile crumple zones zimekuwa design kuweza kuabsorb energy ya gari inapokuwa involved kwenye crash, yaani kwamba unapokuwa unagongana na mtu, let's say ni head on collision, there is a certain amount ambayo gari inakuwa design kuweza kuabsorb ili kusudi kuavoid ile impact ya ajali kuweza kuwafikia occupant tu kwa extent fulani. Sasa inapotokea mtu anaanza kufanya some modifications pale mbele, kwanza kwa kukata mabati au sehemu ya chassis ili kuweza kufit zile new body parts ili kusudi gari labda iwe ina muonekano fulani, either ni wa kisasa au ni wa the next generation ya gari hiyo specific, au tu anataka kufanya any editing, tuseme modification basi ya muonekano wake wa gari tu kwa ajili ya kufit purpose ambao anaifikiria kichwani mwake. Unajua hizi gari is all about satisfaction, kuwa satisfied na muonekano wa gari ambao sometimes with the time ile tunaita utility ya muonekano wa kitu inaenda inabadilika as the time goes. Kwa hiyo it's just a normal thing kwa mwanadamu. Sasa bana, natakiwa ufahamu kwamba pia apart from kuweza kucompromise structural strength ya gari, materials nyingi ambazo zinakuwa zinatumika kwa ajili ya kufanya upgrading, yani kwenye kukata, kuchomelea, huwa zinakuwa ziko design kwa ajili ya kuwa kwenye gari. Mfano mtu anatumia mabati fulani ya ajabu ajabu kama ya kuchomelea mageti, anatumia anakata, anaweka kwenye gari. Jamani, gari zinapokuwa zimetengenezwa body part zake huwa zinakuwa zimekuwa coated na a certain chemical solutions kwa ajili ya kuhakikisha kwamba gari body parts zile ambazo ziko exposed to weather issues, let's say ni maji nini, hazikutani au hazipatwi, hazidevelop kutu. Sasa mara nyingi parts ambazo na hizi nini material wanazozitumia kuchomelea gari most of the times zinakuwaga ni hizi chuma za kawaida ambazo na welding sticks wanazotumia za kawaida. Hata kama ni kutu wanatumia waya, I mean, hata kama ni wanacholea kutumia gesi, unakuta ile stick wanatumia ni ya waya. Sasa you know kwamba hizo those are the materials ambazo muda wote zikikutana na oxygen zikikutana, yani zikikutana na maji nini, maji na chuma, obvious kinachotokea ni nini? Ni kutengeneza kutu, na kutu lazima itokee kwa sababu zile chuma ambazo zinakuwa zinawekwa hazipo coated na certain chemical solution ambayo inakuwa iko design kwa ajili ya kuavoid au kuminimize the possibility ya kutu kutokea. Kwa hiyo ukichomelea tu gari ukaanza kuweka hizo welding ambazo sio professional welding. Kumbuka welding ya gari ni tunatumia ile MIG welding, sio hizi welding za stick au gesi za kawaida za kienyeji yenyeji. Sasa ukikutana na hiyo kitu obvious, ile sehemu ambayo imeshafanyiwa modification itakuwa ndio sehemu ya kwanza kupata kutu. Kwa hiyo hicho kitu mnatakiwa mkijue kwamba kuna possibility ya kutengeneza kutu, and you know gari ikisha kukutana na issue ya kutu, basi ujue gari ikishaanza kudevelop kutu, basi ujue kabisa that will be the primary place ya gari kuanza kuharibika. Na ikisha kuwa hivyo, hata ufanye nini, kutu itarudi tena pale pale. Hata ukikata hiyo sehemu tena ukarudishia sijui nini, kutu itarudi tu. Ni kwa sababu kwamba yale maeneo ambayo yanakuwaga na kutu yakishapata kutu, basi huwa hayatibiki kirahisi unless uwe na a very proper chemical solution ambayo inakuwaga design kuweza kuzuia development ya kutu kwenye bodi ya gari. Kwa hiyo hicho kitu natakiwa mkijue. Kwa hiyo mara nyingi gari ikishakuwa na hiyo changamoto, utaona tu lazima itaharibika tu, itakuwa inaharibika mara kwa mara kwa sababu itakuwa inaliwa na kutu. Lakini itaimpair pia structural strength ya gari, na ikitokea ajali chances ni kwamba abiria wa ndani Hata kama ni collision ni kubwa kidogo, wanaweza wakaumia sana, lakini pia hata kama ni collision ni ndogo, ile structural strength kwa sababu ya gari inakuwa imeshakuwa affected, basi hata ajali ndogo tu gari inaweza ikaharibika haribika mpaka ukaanza ukashangaa kusema, "Hii mbona hii ajali ni ndogo, but why the damage is so significant?" Why? It's because of the compromised structural strength ya hiyo gari. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kaa ni issue, nani insurer pia wanaweza wakakataa kukulipa wewe. Ukishafanya issue kama hii hapo, inafanya insurance arrangement yako kidogo iwe void. Kwa mfano, kama ulikuwa una comprehensive insurance umekata before hujafanya modification na ukafanya modification ya gari yako kwa kuifanyia upgrading while the insurance was still valid, maana yake automatically inafanya hiyo insurance arrangement yako iwe null and void. Na ukifanya kwa mfano, let's say umefanya modification alafu ukaenda kulipia comprehensive insurance, for a very serious insurer anaweza akakataa hiyo insurance arrangement yako, kwa sababu either aikatae kwa sababu anaona risk ikitokea basi impact can be severe kwa sababu tayari umeshaharibu, au anaweza ku accept hiyo risk ambayo anainsure, anaweza akakuongezea premium akakwambia, "Bana, sikiliza, yes, I'm just accepting your insurance premium, lakini the risk ya hii gari ambayo na insure, just in case ikitokea, even a small accident can cause a very severe impact au can cause a very severe impact kwenye gari yako. Kwa hiyo kutokana na hiyo changamoto anaweza akakupandishia premium kwenye gari yako." Kwa hiyo those are the effects ambazo zinaweza zikajitokeza endapo utafanya upgrading hizi ambazo zinafanyika kizembezembe, yani ambazo hazipati proper ways za kufanya upgrading ya gari to the next generation au kufanya upgrading kwa ajili ya kubadilisha tu muonekano wa gari for whatever reasons ambazo unazijua wewe mwenyewe. So kindly be guided and please, at any time unapokuwa when you are considering to do the upgrading, basi do it properly, basi hakikisha kwamba everything is done in a proper way without compromising the structural strength ya gari, lakini pia bila kuintroduce gari to another problem ya development ya kutu kwenye zile parts ambazo zimechomelewa chomelewa kienyeji yenyeji. Asanteni.